Nandy na dada wake wa kazi waibua sintofahamu huku Nandy akisema siamini kama Memo ungenifanyia hivi. Malkia wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Faustina Charles ambaye anajulikana kama Nandy the African Princess ameibua sintofahamu nzito kabisa mtandaoni kuhusu dada yake wa kazi aitwaye Memo. Kama utakumbuka, wiki kadhaa zilizopita Memo aliyekuwa anamlea Naya, mtoto wa kike wa Nandy na Billnass, alikuwa mjadala mkubwa zaidi baada ya kusambaa kwa video zake akiwa rafu na nywele mbaya kiasi cha kuwafanya watu kudai kwamba Nandy hamjali. Hata hivyo, baadaye Nandy alimng'arisha Memo na kuwa na mwonekano wa kistaa. Kinachojiri sasa huko kwenye dunia ya mitandao ni kwamba Nandy ameachia posti kuhusu Memo akisindikiza na picha dada wake huyo wa kazi na emoji ya kilio. Nandy ameandika, sikutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo. Da, akisindikiza na emoji ya kilio. Mashabiki lukuki wa Nandy wamekuwa wakijadili nini ambacho Memo amefanya kiasi cha kumtoa Nandy machozi na kutoamini kile alichofanyiwa na Memo, hivyo kutaka ufafanuzi kutoka kwa star huyo. Hii ni Global TV, endelea kutufollow kwa uzuri kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Iran kama Hezbollah na Hamas.
Inafanywa na maaskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua.
Hii ni Global TV, jina langu ni Lulu Mpalanzi.
Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo, na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.